Sasa tukielekea kwenye swala zima la Young Africa, mwenendo wa Young Africa na kile ambacho kinaendelea kwa maana kiwanjani na nje ya kiwanja, kwa maana kwa upande wa Young Africa. Cris Kakwaya, moja kati ya watu ambao walikuwa wa kwanza kuandika post ya kwamba wamefurahishwa na Young Africa kupoteza mchezo dhidi ya Azam ulikuwa ni wewe. Sababu kubwa ilikuwa ni nini?
Kwanza niwe very clear, mimi watu wengi sana wanaonifuatilia kupitia social media zangu pamoja na wanaonifuatilia kupitia kituo changu cha kazi kwa maana ya Jambo FM wamekuwa wakinisikia nikisema mimi nilikuwa natamani Yanga apate sare au afungwe kwa sababu najua Yanga wanaenda kuwa mabingwa, wana nafasi kubwa ya kuwa machampioni kwa nchi yetu na hata kwa namna walivyo invest Yanga wana nafasi kubwa ya kuwa mabingwa.
Mpaka sasa unaamini wanaweza kuwa mabingwa?
Ya, mi mpaka sasa hivi nawapa asilimia 80 ya kuwa mabingwa. Sioni kama wana shida yoyote kubwa. I think ni hali ya upepo wa kawaida na ndio maana kuna vitu viwili ambavyo nilikuwa navisema. Kwanza natamani wapoteze, natamani pia wapate sare. Kwa sababu gani? Nilikuwa sitaki gap ya mshindi wa kwanza na wa pili iwe kubwa. Yaani nilikuwa sitamani, sio sitaki, nilikuwa sitamani. Kwa sababu nilikuwa sitamani ligi ishe mapema. Yaani kama kuna kitu nilikuwa sipendi ile hali Simba amepoteza, sijui ametoka sare na Coast, sijui alafu nakuta Yanga anashinda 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 gap sijui alama 5, sijui kuna kipindi ilibaki kidogo isifike alama 8 kama unakumbuka. Bahati nzuri Simba wakashinda shinda pale na Yanga naye akaenda akapoteza na Azam na then akapoteza na juzi. Ile hali ya ushindani ndio mimi nayotaka. Kuna kipindi ambacho mashabiki wa Simba na viongozi walianza kukata tamaa mpaka wachezaji kwamba ligi na nini ilikuwa ni mbaya. Hamwezi mkawa na ligi ambayo mko round ya 10 tayari bingwa kashaonekana. Ya haiwezi kuwa ligi strong. So mimi binafsi nimefurahi sana Yanga kupoteza na furaha yangu ni kwa sababu natamani kuwa na ushindani. Najua Yanga watakuwa mabingwa, wana timu nzuri ndani ya kiwanja, nje ya kiwanja pia wana viongozi ambao ni very strong, lakini pia technical bench lao pia ni kubwa. Wana technical bench kubwa sana na hata squad yao, ubora wa squad yao ni mkubwa. Unajua mimi nimekuwa nikiona watu wengi sisi bahati mbaya sisi wachambuzi tunaharibu sana mpira wa nchi yetu na tunaenda kulingana na upepo. Yaani leo kuna watu tayari wanaanza kusema Diarra sio kipa. Leo kuna watu wameshaanza kusema eti Gamondi anaenda na upepo wa Nabi. Yaani kuna watu baada ya mechi mbili wameshafuta zile performance zote za Yanga, everything tactically, technically, vyote wameshafuta tayari kwa sababu ya mechi mbili. Ni aina ya wachambuzi sisi tulivyo. Sasa ukiwa mchambuzi hautakiwi kuchambua kwa udogo huo, kwa kuangalia frame ndogo. Usiweke frame ndogo. Ukiweka frame ndogo utapata matokeo ambayo sio sawa na ujazo wa tukio zima. To me bado Yanga wana nafasi kubwa sana ya kuwa mabingwa kwa sababu timu zote mbili zitapoteza huko mbeleni na zitatoka sare huko mbeleni. Yaani hiyo no doubt, but nikipima ubora wa Simba na ubora wa Yanga bado Yanga wako mbali, wana uwezo mkubwa, wanaweza kukutana round muda wote. Yanga wanaweza kushinda mechi 10 straight bila kupoteza kwa squad walionayo. Na hata kupoteza kwao mara mbili naweza nikawa na maswali mawili kwenye sehemu yao ya viongozi. Je, wamepoteza kwa sababu za mpira au wana vita ya ndani? Kama wana vita ya ndani basi waifix mapema, kwa sababu timu yao wanaweza kuwa mabingwa. Lakini kama ni sababu za mpira tu kwamba watu walichoka, kumekuwa na mechi nyingi ndani ya muda mfupi, then hao ni watu ambao watakuwa na siku 10 na kitu za kupumzika, wanaweza kurecover vizuri na wakarudi kwenye fomu yao, kwa sababu wana kila aina ya mtu. Leo nilikuwa namsikia mtu, jana nilikuwa namsikia mtu mmoja anasema Yanga wana miss Lomalisa, sijui kwa sababu ya nini. Unaona kabisa ni watu wanajaribu kuongea, kutengeneza stories ambazo ni sawa, ndio jamii yetu ilivyo, but to me sio ni kama mambo mengi sana yana tija. Nafikiri mambo mengi tunayatengeneza ili kutengeneza, kutrendisha story na kuwa na kitu cha kuzungumza, but in reality kama unazungumzia football katika maeneo tofauti tofauti ni ngumu sana kumnyang'anya Yanga ubingwa sasa hivi.
Ukisema Yanga ana kikosi kipana, nikirejea mchezo uliopita dhidi ya Tabora United wanafungwa magoli 3-1. Yanga ilikosa wachezaji wake Ibra Bacca, Dickson Job ambao hawa kwa asilimia kubwa pamoja na Kwasa Tola yao. Timu iliwakosa, yani baada ya kuwakosa hao timu ikawa imepoteza uhalisia wa uimara wao kwenye safu ya ulinzi. Sasa uone kwamba bado na wenyewe kikosi chao sio imara sana.
Mimi nafikiri kwa mimi ninavyofikiri, kwa sio kwa Tanzania tu, kwa Afrika Mashariki Yanga wana timu nzuri. Unajua hiyo ni facts. Yani facts mara nyingi either upende au usipende. Facts hazijawahi kuwa na Na upendeleo wa aina yoyote. Yanga wana timu nzuri na sioni kama Yanga wana kikosi chembamba. I think Yanga wana kikosi kipana, isipokuwa kwa mimi nilivyotazama, nenda rudia yale mabao yote ambayo Yanga walifungwa. Yanga walikuwa wazito. Yaani ukihesabu sekunde, kwa sababu bao pekee ambalo lilikuwa bora ambalo lilikuwa unamsifia Chikola ilikuwa ni bao la kwanza. Na bado pia Diarra unaweza kusema pia hakuwa mchezoni. Yaani kama alishangaa tu ngoma hii hapo kamba. Lakini nenda karudia yale mabao yote mawili, angalia speed ya wachezaji wa Yanga, angalia how kwanza kwa muda gani wanatumia kwenda kurecover kwenye zile spaces. Ukitaka kujua timu imechoka, angalia namna ambavyo Tabora walikuwa wana dribble kwenda kwenye zone ya Yanga, walivyoripoti kwenye penalty area, hesabu sekunde kuanzia pale. Timu yoyote iliyo strong, kama tayari defensive line imeshafanya delaying process kwa kumsubirisha mtu mwenye mpira kwa sekunde 3, timu yoyote iliyo strong lazima zaidi ya watu 6 wao wamesharudi kwenye zile spaces na wasaidie kukaba. Lakini utagundua wachezaji wengi wa Yanga walikuwa wamekaa wanaangalia kama wanaangalia TV hivi, si ndio? Nenda karudia, utatazama, utaona hicho kitu. Na ukiona hicho kitu, hizo ni dalili za watu kuchoka, ni dalili za watu ambao hawakuwa fit kwenda kwenye hiyo game. It either hawakujiandaa na hiyo mechi, walichukulia poa whatever, lakini kwangu nafikiri bado Yanga wana nafasi nzuri ya kufanya vizuri kama wataweza kusolve hiyo situation ndani ya timu yao.
Tukiangalia sasa hivi story ambayo ipo inaonekana Miguel Gamondi huenda akapewa mkono wa kwaheri, kwa maana huenda akaondoshwa kwenye kikosi cha Young Africa. Wadhani ni muda sahihi wa viongozi wa Yanga kufikia hayo maamuzi ambayo huenda yakatokea kama kweli story iko hivyo?
Ndio maana nasema kuna mambo mawili. Kwa sababu wao ndio unajua sisi tuko nje. Of course sisi tuna njia nyingi za kufika ndani, kuhoji hoji wachezaji wengi tunawasimamia na wengine tuna connection nao. Lakini mimi nawapa option mbili. Kama wako so sure kwamba wamefungwa mechi mbili kwa sababu ya sababu za ndani ya timu yao, yaani labda kuna watu wana mgomo fulani, kuna watu wanaona kama hawapewi heshima inayostahili na vitu kama hivyo, ndio maana wamepoteza. Hapo ni fair kumfukuza Gamondi. Lakini kama wamefungwa, yani maandalizi walifanya vizuri, walienda mazoezi vizuri, wamefungwa tu kimchezo, hakuna haja ya kufanya hivyo, kwa sababu unamfukuza labda Gamondi kwa sababu ipi? Hesabu mechi alizopoteza, weka mechi 50 hapo mezani, afu hesabu kapoteza ngapi, of which any team duniani inapitia huo msoto. Leo tunazungumza Real Madrid wame lose game ngapi?
Almost 3 mpaka 4.
3 mpaka 4, na sio tu kuruhusu bao moja moja. Mechi zingine wamefungwa mpaka 3, mtu kapigwa 3-1, anapigwa 4. Real Madrid. Toka hapo nenda Bayer 04 Leverkusen, ilikuwa bingwa mwaka jana, imeenda kutoka finali UEFA Europa, imefungwa na Atalanta. Nenda waangalie saa hizi wanapitia hali gani. Nenda Arsenal, ilikuwa na performance nzuri sana last season, saa hizi wanapitia hali gani? Nenda City, kafungwa mechi ya 3 mfululizo na kocha wake ni Pep na ana kila mtu, ana Haaland na kila mtu. Kwa hiyo ndio maana nasema ukiwa unazungumzia mpira in a small picture, unaweza kusema kila kitu ukaona kibaya kwa Yanga, ukaona kocha mbovu, nimeona watu wanasema sijui Lomalisa ameondoka, nimeona kila mtu anazungumzia mara kile mara kile mara kile. Lakini ukiwa unazungumzia mpira kwenye aspect pana ya kuangalia performance ya timu inajengwa na nini na nini na nini, huwezi kumfukuza Gamondi, ni mapema sana.
Sawa, tukirejea lakini bado kwenye hiyo hiyo performance ya Yanga. Unajua kuna muda tuliona watu wengi wakizungumza kwamba Yanga imekuwa na performance ya kawaida ama imekuwa na performance mbovu dhidi ya Ken Gold, dhidi ya JKT, dhidi ya KMC. Walikuwa wanashinda, lakini bado timu ilikuwa inaonekana inashinda tu kwa sababu basi ya ile kwamba wapinzani wanamuogopa Yanga, ndio maana wanapata matokeo. Tulikuwa tuoni ule ubora wa Young Africa licha kwamba walikuwa wanapata matokeo. Kwako wewe unaonaje kwamba Yanga kweli imeflop au ni vile ambavyo watu tunaioverrate?
Nafikiri ni kwa mimi nafikiri ni watu wanatarajia makubwa sana kutokana na Yanga walivyosajili. Yaani mtu akipiga hesabu Yanga imemsajili Prince Dube, akipiga hesabu Yanga msimu huu imemsajili Chama, akipiga hesabu Yanga imembakisha Aziz Ki, akipiga hesabu Yanga imembakisha Pacome Zouzoua. Yaani hizo zote ni hesabu. Akipiga hesabu Max amebakia kwenye kikosi cha Young Africans, zote hizo ni hesabu mtu anapiga ujue. Anapiga hesabu Yanga wamemuongeza nani yule Boka. Yeah, nafikiri kwangu kwa kulingana na takwimu ambazo zipo so far, Kwamba Yanga sasa hivi, kwa sababu ukipiga calculations kwenye mechi 9 ambazo Yanga ameshacheza so far kwenda 10, Yanga ametengeneza nafasi zaidi ya 70%. Na katika nafasi 70% Yanga ameconvert 30%. Katika hiyo kuconvert 30% waliohusika zaidi ni wakina Max Baka, unanielewa? Huoni wale strikers, humuoni Jean Otos kafunga bao moja tu, humuoni Prince ambao wao ndio wachezaji ambao wamesajiliwa, humuoni Clement kwenye numbers labda amefikisha bao 7, 8. Unamuona Max ambaye typically Max anacheza zaidi kwenye hili eneo, sio, unanielewa? Kwa hiyo ni ngumu kusema kwamba Yanga hawachezi vizuri. Nafikiri ni rahisi sana kusema kwamba safu ya ushambuliaji ya Yanga ni butu. Wamefanya usajili, lakini wamesajili watu ambao waliwahi kuwa na majina Tanzania ila hawajawahi kuprove kuwa moja kati ya matop top finisher kwenye ligi. Kwa hizi chance ambazo Yanga wametengeneza, Yanga labda wangembakisha Mayele kwa aina yake, au tu Yanga wangekuwa na John Bocco ambaye hana injury, Yanga wangekuwa na mabao mangapi?
Yaani John Bocco huyu huyu ambaye yuko JKT Tanzania.
Yaani John Bocco huyo huyo ambaye hana injury, physically yuko fit, Yanga angekuwa na mabao mangapi? Kwa sababu sasa hivi so far Yanga ndio timu imetengeneza nafasi nyingi kuliko timu zote. Kama utakuwa fair, ukichukua zile nafasi ambazo Yanga amekosa goli la wazi, mara Chama kakosa goli la wazi, mara hakuna timu ambayo wachezaji wake wanakosa nafasi nyingi za wazi kama Yanga. Maana yake mpaka sasa hivi ilitakiwa iwe hakuna timu iliyofunga mabao mengi kuliko Yanga, isipokuwa hawana washambuliaji. Kwa hapo sasa ni ngumu kwenda kumlaumu nani? Yes. Simple.